Sasa kuna siku moja bwana, katika michakato yangu ya kusafirisha watu, nipo nimetega hapo kijiweni kwangu nasubiri abiria, akatokea dada mmoja. Na hapa mimi anakaa mume wangu. Sasa cha ajabu nakuja hapa nasikia kuna sauti ya mwanamke ndani, umeona? Ambapo yupo na mwanaume. Na huyo mwanamke simfahamu ni nani. Nikamwambia sasa dadangu, mimi nitakusaidiaje? Akaniambia kaka, nataka nikalale na wewe.
Ai, pale pale mbele ya mume wake.
Pale pale. Mimi nikaguna, hey! Nikamwambia dada samahani. Kaka nielewe. Nataka tena, ni maneno makali, yaani mimi hapa nimeongea kwa kuficha. Ni maneno makali mpaka mimi nikaa naogopa.
Alikuwa anazungumza lugha nzito zile.
Lugha ni nzito na gharama za gesti zote anazilipa. Nikamwambia dadangu samahani, bado sijafikia huko.
Kwa maneno mengine alikuwa ananunua kutwa yako.
Ndio hivyo yani. Sasa mimi pale kumchezeshea kwa kaka nikamwambia kuna wazo nimewaza. Wazo gani?
Hii ni Mbanga.
Nikamwambia labda nikakupe rafiki yangu, labda anaweza akafanya hivyo vitu. Hapana, mimi nakutaka wewe, simtaki wewe rafiki yako. Mimi kutamkia wewe, nilikuwa namtaka mwingine, singemtafuta mwingine, lakini nakutaka wewe. Nataka wewe nikafanye mapenzi siku ya leo, nikeshe naye mpaka asubuhi. Nikasema dada yangu itakuwa ni vigumu. Sasa nikilala na wewe, mke wangu mimi nyumbani anifikiriaje? Na mimi kurudi nyumbani saa 12 jioni nipo nyumbani nisharudi. Sasa siku hiyo itakuwa kwaje? Wewe kaka, mimi najua unipendi, najua si au na wewe ndio upo kama yule jamaa yangu amenisaliti. Au naona niogopa. Nikamwambia kaka, kama uniamini twende mpaka hospitalini tukapime hata virusi, sijaathirika, niko vizuri kakaangu. Nataka kwenda kulala na wewe kakaangu. Yaani dada anaongea vitu, anakwambia katoka nyumbani kwake, kajiandaa kwenda kukutana na mume wake, lakini mume wake kamkuta na mke mwingine. Sasa ile kutoa zile hamu zake anataka kukutana na mimi. Nikasema dadangu, hiyo kitu ni ngumu. Itanilia lazi, nisamee mimi dadangu. Yaani nitamani mpaka nipige magoti nimwombe lazi. Dada akasema basi twende uliko nitoa tena.
Wewe ujasiri utoa wapi? Maana vijana wengi wa sasa hivi hawanaga ujasiri tena katika huduma hizo. Yaani angemwambia tena yule kijana ndo kama angekuwa kijana mwingine angesema yeye yuko tayari kumlipa hela yule binti, sio tena binti kukupa hela ya kutwa. Wewe ulitoa wapi ujasiri wa kukataa?
Unajua vitu kama moja nitakuwa jiamini, na pili nitakuwa uwe na moyo. Sawa. Hivyo vitu kuna madhara. Unaweza kuona kitu kizuri lakini kina matatizo yake. Na pia mimi nilifikiria mawazo mengi. Kwa kuwa natoka nyumbani wazazi wangu walinisii sana kwamba huku sasa tunapohamia kazi kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto ngumu ngumu. Utakutana na vikwazo vya ajabu ajabu. Hebu jaribu kuepukana navyo hivyo vikwazo.
Kwa hiyo sasa pale mkaendelea, akaendelea.
Tukaenda pale nikambeba kwenye chombo changu, nikamshusha. Akamwambia kweli kakaangu amekataa kwenda kulala na mimi? Anaongea kwa kujiamini. Yaani mimi ninavyoongea kwamba kwenda kulala na mimi, ina maana nakatisha ule ukali wa maneno. Alikuwa anaongea kabisa ni maneno makali. Sasa kuna mwenzangu ambaye naye mambo ya usafirishaji alikuwa pembeni. Akaniuliza, "Oh, kwani nini?" Nikamwambia njoo. Nikamuita ndugu hapa nikamuelezea. Akasema, "Ha, tatizo hilo tu." Akasema eh. Nikamuita dada nikamwambia dada, jamaa huyu hapa.
Jamaa yeye alisema yuko vizuri
Jamaa akasema yuko vizuri. Unaona? Jamaa akasema kwamba kama nalipua hela ya dei ya bosi guest gharama ya dada, jamaa akakubali akasema yupo lazi.
kwenda kutulia pale.
Basi huyo dada akaambia jamaa twende, ongoza guest unayotaka. Dada akasema naomba nibebe nipeleke guest nzuri.
Kamwambia nani sasa?
Huyo jamaa wangu niliyomchukua kwamba akaambia yeye alikuwa na pikipiki yake. Akaambia sasa wewe tufuate sisi, ina maana nifuate mimi ni dada nikiwa nimembeba.
Wewe ndio umembeba huyo dada.
Akasema kaka nipeleke guest nzuri ambayo unajua ina mandhari nzuri. Nataka nikaenjoy. Nikamwambia sawa, hakuna tatizo dadangu. Nikambeba, kuna guest moja ambayo iko nzuri sana. Nikampeleka. Hiyo sehemu inaitwa, nikampeleka hapo kuna mandhari nzuri safi. Nikampeleka mpaka mazingira haya. Kadadangu hapa na jamaa akiwa nyuma yetu. Jamaa kufika, dada akamuuliza jamaa yule, umeyapenda mazingira?
Nani sasa anauliza?
Yule dada anauliza sasa.
Anamuuliza huyu jamaa ambaye amemnunua kwamba amependa mazingira ya nyumba ya wageni.
Jamaa akasema yapo vizuri, nimependa. Kasa basi sawa, haina tatizo. Dada akaniuliza, kaka shilingi ngapi?
Sasa pale na mimi nikawa na tamaa kidogo, na hela pale, tamaa inanijia, sijui nimtajie bei gani na mimi nilipe.
Wewe ulikuwa na tamaa mambo ya kimapenzi, ulikuwa na tamaa hela.
Tamaa ya hela. Hata pale sasa nikawaza hata nikienda kwa naye nitapata hela sasa janga itakayonikuta ndani huko. Sijui ni janga nitakayonikuta. No. Nikapiga hesabu nikamwambia da. Dadangu hapo naomba shilingi 5,000. 5,000.
Mizunguko yote ile ukasema naomba 5,000.
5,000 kama naomba 5,000. 5,000 eh. Karudi tena unataka 5,000 eh. Dada akachoma shilingi 7,000 mfuko. Chukua hii hapa.
Keep change.
Akasema kwa kuwa umekataa kulala na mimi, siwezi nikakufurahisha sana. Utachukua hii hapo, najua itakutosha sana. Na kwa muda wako niliotumia kukuchelewesha, najua hiyo 7,000 inakutosha.
Kwa hiyo kwamba yeye ina maana ungemfurahisha angekupa zaidi ya 7,000.
Zaidi ya 7,000 ina maana. Mimi nikasema ishara ni bwana, nimevuna hii, nirudi kwenye kazi zangu niendelee kama kawaida. Basi nikaacha pale, ameingia guest, mimi nikarudi barabarani. Wakati naendelea pilika hapa na pale, jamaa nikakutana naye kama saa 1 jioni. Nikamuuliza oya vipi? Akasema ah, mwanangu, mimi hapa niko safi, nimekuja kuchukua chakula hapa. Alikuja kuchukua chips kuku hapo juu, anaenda kule kupeleka lodge. Nikasema da, ndugu yangu barikiwe. Sasa mwanangu, mwanamke jamaa anamsifia, ana hela, white zimejaa, nyekundu nyekundu tu. Mimi nikamwambia ndugu yangu kavune tuje kusaidiana kula. Akasema ndugu yangu mimi natoa jasho kule, nataka nile, ndio maana naagiza vidali hivi, Vidali vya kuku.
Vidali vya kuku.
Mimi nikawa namcheka, nikamwambia da, wewe kweli mwanaume wa da ndugu yangu. Unaagiza vidali na kula kuku broiler, kuku wa mjini ah. Kuku anakuwa kwa masaa. Tukatanyana tanyana, jamaa akasema wala ananipa nguvu. Jamaa akatoka. Katika kutoka akaenda za kesi, mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilikaa niliwaza sana. Kwa nini jambo kama hili limenitokea? Ni kwa nini? Nikasema haya ni mapito tu ya dunia. Kesho yake jamaa nikakutana naye kijiweni kama kawaida, gonga naye story, matokeo yake jamaa akasema la, yule bwana amenipa story nzito. Amenipa story nzito, akasema jamaa alikutaka wewe. Yaani pale hamu yake yote alikuwa anakutaka wewe. Sasa wewe umemkataa, mpaka akawa anasema da, yule kaka sijui hana nguvu za kiume. Da, mimi nikawa najisikia vibaya, sema ah, dada kama yule mzuri ananiambia hata mimi sina nguvu za kiume kweli. Jamaa anaongea vitu vingi. Sasa mimi nikajua wanaume si unajua kumpelekea chumba kama kile kizuri. Nikajua labda jamaa ananitania mimi. Nikamwambia bwana mimi sipo. Mimi nikaangalia swali hili, nikamwambia bwana mimi kanga na mashetani. Jamaa akisikia tu nimemkumbatia mwanamke, yani hata nikimkumbatia mwanamke barabarani anapandisha mashetani, nyumbani kutana naye ndo anapandisha mashetani. Jamaa akasema da, mwanangu pole sana, amekosa utamu. Jamaa simulia nini? Ah, nikasema maisha ya kupita.
Hakukwambia alipewa kiasi gani baada ya shughuli zote?
Alisema amepewa hela nyingi. Amesema yeye kwa jinsi alivyoniambia amepewa hela kutwa tatu.
Kutwa?
Tatu.
Kutwa moja shilingi ngapi kwenye pikipiki?
Kutwa moja inategemeana kama pikipiki ile ni hesabu. Jamaa wewe ni pikipiki yake ya mkataba.
Na ambayo anatakiwa kwa siku Kwa alipewa 30,000.
10 kwa siku. 30. Ukiachana na hela ya kula, aliyokula, aliyolala nini. Hiyo ni 30,000 ya kwake. Jamaa kutoka basi tukaenda na story kama kawaida. Huyu jamaa yupo kijiweni. Bahati nzuri tungempata hapa angetoa uthibitisho safi kabisa. Basi kuendelea hivyo nikaendelea na kazi zangu za bodaboda kama hivyo, nakutana na changamoto moja mbili. Siku bwana nikasema ngoja nikeshe niangalie riziki usiku inakuaje. Ikabidi nikeshe bwana. Siku hiyo kama saa 8 usiku nipo nimekaa kijiweni hivi na wenzetu. Shangaa mtu anakuja kabeba msalaba begani. Jamani, huyu jamaa vipi? Mtu anakuja. Huyu jamaa vipi? Kaja pale akamwambia nataka
Kabeba msalaba kwa maana ipi?
Yaani kabeba msalaba kama msalaba unaojua huo unaofikia makaburini. Yupo uchi wa mtupu. Hana nguo hata moja.
Jinsia gani?
Ni wa kiume. Yaani unazungumzia kama hana nguo hata moja, yuko tupu.
Saa ngapi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa saa 8 usiku. Anakuja pale kwamba bwana nataka niende Temeke. Temeke. Sasa kila mtu anashangaa. Sasa aende Temeke, hana nguo hata moja. Hela anatolea wapi?
Amekuja mpaka hapo anaongelesha kwenye kijiwe chetu.
Jamani nataka niende Temeke, Temeke shilingi ngapi? Akatokea jamaa mmoja akasema 15,000. Yule jamaa akasema basi mimi nalipa shilingi 50,000. Hata Mtu kusikia 50,000 kama mtu anaguna. Hii 50,000 jamaa anatolea wapi? Kabeba msalaba begani. 50 anatolea wapi? Yuko uchi. Na hana hata nguo moja, hiyo 50 anatolea wapi? Kuna jamaa hapa yupo katokea Arusha huko. Tunamuita mshamba elewi bodaboda. Jamaa kaambia, "Sasa twende tuondoke hapa." Tukaambia, "We chuga, huyo unambeba atakulipa nini? Umeona mtu mwenye mazingira jinsi alivyo wewe." Jamaa akasema, "Mimi nalipa 50,000 jamani, niacheni naenda Temeke." Hiyo jamaa chuga akamwambia, "Twenzetu mwanangu hapa." Akaanza kupanda kwenye pikipiki, yupo uchi na msalaba wake. Tukaambia chuga, wewe acha hayo mambo ndugu yetu. Huo ni mkosi. Unaweza kumbeba huyo, unafika labda pale Ubungo mataa, unakutana uso kwa uso na gari. Umegonga umekufa.
Huo msalaba kumuoje, ameutoa wapi na ile kupeleka wapi?
Yaani hakuongea chochote zaidi ya kusema tu nataka niende Temeke na 50,000. Hakuna kingine chochote cha kuongea. Yaani kwa anasema tu naenda Temeke na 50,000 basi. Hakuongea lingine lolote lile. Umeona? Tukasema da, jamani, hawa mambo gani kuja kijiweni hapa? Mambo kama sisi tukamkataa pale, tukamwambia jamaa, sisi hatuendi. Na hapa usiku kuna maaskari wanakuja kukesha. Wanakesha hapa nalinda kama kijiwe ili kuweka usalama zaidi. Askari akasema huyu mtu katokea wapi? Tukasema hatujui, tumeona tu katokea hapa akabeba na msalaba begani. Tukasema do. Askari akasema hii mbona changamoto kubwa. Sasa alitaka kumbeba nani? Askari kumuona, askari alicheka sana. Akasema hivyo hujioni hata huruma. Unambeba mtu hujulikani hela anatoa wapi? Nguo kaziacha wapi hujui. Kabeba msalaba. Yaani hatujui yule ni marehemu au ni jini, hatumjui. Ndio yetu tunataka kumbeba. Tukawa tunamtania jamaa tukasema da, ungepaa naye hewani yule. Tukamtania tena mshamba elewi. Basi yule jamaa akabeba msalaba kama kawaida, akanyosha. Akanyosha barabara kama aenda Kimara Ubungo huko anaenda.
Morogoro Road sasa.
Morogoro Road ananyosha. Jamaa tujui alikuwa anaelekea wapi. Basi kuna jamaa alimrekodi mpaka kwenye simu. Kufika asubuhi watu wenzetu wanaoingia asubuhi tukawa na simu. Bwana, usiku zetu tumekesha. Kuna changamoto hii hapa. Jamaa kapita uchi na msalaba. Wenzetu anaangalia sema, jamaa yuko uchi hata nguo moja hana. Yupo, hiyo mbona hatari? Hiyo ni balaa. Huyu jamaa yuko uchi, nikasema uchi kabisa. Hana hata nguo moja. Msalaba. Kila mtu anaona ni jambo la balaa. Huyu jamaa katokea wapi? Kila mtu hatujui. Basi ni kazi hizo, changamoto ilivyoendelea. Ndio kama hivi saizi naendelea na kazi zangu jamani. Tuseme kila kazi na changamoto nzito. Yaani mpaka nafikia hapa ni mazito nimepitia.
Na vipi kwenye mambo ya kishirikina, kama ukitoa huyo mambo ya majini na vitu vingine, ukuwahi kukutana nayo katika kazi zako?
Majini kweli nimekutana nayo.
Ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa saa mbili usiku. Kuna sehemu moja inaitwa Bonyokwa Kimara.
Kimara hiyo.
Nilikuwa natoka huko nimemshusha abiria. Sasa narudi taratibu taratibu kwenye kituo changu. Nafika kuna sehemu moja inaitwa Baa Mpya. Kwa mbele kidogo nilikutana na mdada mzuri sijawahi ona maishani. Kasimama akanipiga mkono. Nikajua ni abiria kama kawaida, nikasimama. Dada akaniambia kaka samahani. Nikamwambia bila samahani dada. Naelekea hapo mbele. Nikamwambia sawa, twende. Nikambeba. Kenda poenda, dada unaelekea wapi? Ananiambia tu hapo mbele. Mimi naenda. Nikaona kidada mimi naenda Saranga. Naambia hey, hapo hapo mbele hapo mimi naenda. Mimi sikujua mbele wapi, lakini nazidi kuendelea. Nimeenda kuna sehemu moja inaitwa Kasino. Hapo ni jengo kabisa la kasino, lipo sehemu za starehe nini safi. Kufika maeneo hayo, yani njia imekaa vizuri. Kama unavyojua si madereva fujo nini. Nikasema hapa nikanyagie mafuta na limbikizia sehemu za makorongorongo ninayopita. Vuta moto wa kutosha. Kuna sehemu unainuka kilima kidogo, unashuka down kali. Kufika mazingira hayo, nikamuuliza dada, unaenda kushuka wapi? Kimya. Dada unashuka wapi? Kimya. Dada anisikii kwa ajili ya upepo wa pikipiki mwendo mkali au vipi? Punguza spidi kwa angalia nyuma. Hakuna mtu. Sasa nimebeba mtu, mtu yuko wapi? Nilichanganyikiwa. Nilianza kuendesha pikipiki, sijui niliendesha pikipiki kivipi. Nilifika kituoni kwetu pale kijiweni, mpaka wenzangu wakawa wananishangaa. Yaani nilibana breki, yaani nilihisi kama kituoni bado sijafika. Nafika pale natetemeka mwili wote. Jamaa watu vipi hivyo? Kwa jamaa anakaanga kuku pale.
Hebu nimuelezee kama jamani, nimebeba mtu. Huyo mtu mimi simuelewi. Jinsi hivyo mbeba huyo mtu sijui ameshukia wapi wala sielewi. Huyo mtu ni ya mtu. Ni jinsi gani? Kama ni mwanamke, ni mzuri. Yaani namwambia mwanamke ni mzuri, ni mzuri. Ameniomba kwamba naenda hapo mbele, hajaniambia anafikia wapi. Cha ajabu, pikipiki naendesha mwendo spidi, sijamuona huyo mtu kashukia wapi? Wala yani sielewi. Wale akaniambia wewe utakuwa na wengi, wakawa wananicheka cheka. Kwa kidogo nipo kijiweni, kwa kweli nilifika pale nilikuwa pikipiki moja tu ndio ya kwangu. Akatokea tena mtu. Akasema bwana, naomba nipeleke kwa fundi matanki. Nikamwambia Nikamwambia samahani dadangu, mimi sipajui. Nitakuelekeza. Nikamwambia hapana, mimi sipajui. Nilikuwa naogopa nahisi kama ndo huyo huyo karudi tena. Umeona? Nikaogopa, nikasema hapana, sipajui dadangu. Wenzangu kana nicheka akasema huyu sio jini. Dada hivyo sikia sio jini wala kakuna, he, sio jini mimi tena jini. Nikabidi nimuelezee dada, nikabana samani. Nimekutana na mkasa hapo juu sasa hivi, nimembeba mtu ameshuka kwenye pikipiki, sijui hata ameshuka shukaje wala simfahamu huyo mtu. Basi yeye akasema da kaka mimi sipo hivyo. Mimi najulikana hapa. Muulize kuna pale maduka yapo, akasema kauza hata duka ile pale ananijua. Umeona? Nikamwambia dada, jini mbona anavaa hata uhalisia wa mtu? Kianza kavaa hata uhalisia wangu anakuja hapa kumbe sio mimi. Umeona? Akasema kaka kweli mimi nasema na hapa mbele ya Mungu ananiona. Mimi sio jini kaka, naomba nibebe. Ikabidi nimbebe yule dada. Kumbeba yule dada, nipo naye njiani. Dada ananipa stori za maumbile tena ya matamanio, sijui mimi sijakutana na mwanaume na muda mrefu na hamu ya kukutana na mwanaume. Nikawaza yale yale tena. Nikasema kwa nini changamoto hizi zinanikuta mimi? Yaani nakutana na hili hapa hapo nabambikizwa tena hili. Nikamwambia mimi nikamwambia dada pole, una matatizo gani? Akasema mume wangu yuko mbali kisafari. Sasa hapa nakuwa napatwa na hamu ya kufanya hilo tendo, lakini sijui nafanya fanyaje. Unakuta naishia hivyo hivyo tu, nalala panaamka basi. Lakini unakuta na hamu kweli. Mimi nikatamani nimfikishe dada hata haraka haraka nigeuze. Sasa namshusha kituoni. Alipokuwa anafika anazidi kunipa story anataka kutoa hela. Nikamwambia dada samani, kuna mteja anasubiri, ananipigia simu hapa, ananitumia message. Nikawa nimwahi. Haya kakaangu, safari njema dada. Na hamu kweli. Nikamwambia. Mimi nikasema potelea mbali. Nikamwambia hayo mashetani hayo. Nakuta anaagizwa hayo. Nikageuza chombo, mdogo kutaka kwenda kijiweni wala wapi. Nikageuza nyumbani, nikaenda kulala. Umeona?
Ya, kwa hiyo ikaendeleaje sasa au mambo yakaendeleaje?
Baada hapo kwa siku hiyo kusema kweli nikalala mpaka kesho yake asubuhi. Nilivyoamka kufika kijiweni, wenzangu alisikia story hizo akawa anacheka, huyu jamaa kaiba jini, kaiba jini. Wenzangu wengine akasema da, mimi mwenyewe ishawahi kunitokea nasimulia hivyo, tukawa nasimuliana.
Okay.
Akasema
Na huyo dada ambaye ulibahatikaga kukutana naye akakuhitaji ukampa promo rafiki yako akakutana naye, vipi ulishakutana naye tena kwa maisha yako?
Ayo dada sijawahi kukutana, ila nilikuwa na namba yake ya simu. Na kibaya zaidi nilidondosha simu. Kama unavyojua sisi madereva bwana, ukikaa na simu mwezi mmoja, miezi mitatu, ujue kweli ni mtunzaji. Dakika sifuri tu simu imedondosha. Ile kibaya zaidi dada nikosa naye mawasiliano, nidondosha simu yangu.
Okay, basi nini wasafirishaji tuseme changamoto zenu kubwa sana ni zipi? Hasa watu wa bodaboda, yani mitihani mikubwa mnayokutana nayo ni ipi?
Changamoto kubwa zaidi bwana, sisi unakuta unambeba abiria sana sana kina dada. Unakuta unambeba anakwambia unaenda msafara mrefu, anakwambia mimi na 500 tu. Sasa unakuta unashinda, unakuta anakulegezea macho, anakulembulia. Sasa dada 500 kweli. Wewe unashinda ufanyaje? Mtu ndio hivi kisha kwambia mimi na 500. Unambeba. Unambeba na alete 500 anakupa. Kwa haki za watu, yani asilimia kubwa bwana bodaboda wanasifikana sana kutembea na haki za watu. Sio kwamba sisi bodaboda kwamba tunawafuata haki za watu, hapana. Ni sisi ndo wao wanatuconvince kwamba sisi tutembee nao.
Na kwa nini wao unahisi kwa nini wafuate nyie bodaboda wasiende kwa waendesha meli nani?
Ukija kuangalia kwa mtazamo haraka haraka, kina mama wanakwambia wanapenda sana damu changa changa, na bodaboda wanasema kwamba wana damu changa changa. Kwa hiyo ndio maana kina mama wanapenda sana damu changa changa nini, ndio maana wanapenda sana kwa na bodaboda. Unaona? Kwa wanasema wana enjoy sana, au kwa kuwa labda usafiri wa haraka Na maana najua kama mama akiwa na akiwa labda mpenzi wake dereva bodaboda atapata labda huduma ya usafiri kwa haraka sana.
Labda yote uliopitia sasa kwenye maisha yako, changamoto kuanzia huko ulipokuwa, ulipohamia huku kwenye shughuli unayofanya sasa, nini funzo kubwa umepata kwenye maisha yako?
Funzo kubwa kwa kweli katika mizunguko yote niliyopata, yani kwanza nipende kutoa tu, kabla ya kutoa funzo, nipende kutoa kwanza kama onyo kwamba madereva wote, madereva wenzangu, tuseme kwa daa yote au kwa nchi yetu yote ya Tanzania, nipende kuwapa onyo, tuache tamaa jamani. Tamaa ni mbaya. Unaweza kumbeba mke wa mtu, lakini tambua labda kama wewe umeoa na wewe mke wako siku akibebwa utaumia. Unavyobeba mke wa mtu na wewe mke wako siku akibebwa utaumia kama mwenzako alivyoumia alivyombebea mke wake. Kwa hiyo naomba jamani, madereva wenzangu, tuwe na roho ya kaba, wenyewe wanasema, ya uvumilivu.
Stamina.
Stamina. Sasa leo umeona mtoto kapita hapa siku hizi na madada wenyewe wametuvalia vinguo vifupi, ikifika pale nikakushika kidevu, kifua, umelainika, twende. Fika kule umemtia voko mbili tatu, dada kalainika, haya, kumbe dada watu ana mpenzi wake, walikuwa wanapenda, unaharibu mahusiano yao. Inakuwa sio vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo funzo kwenye kubwa wewe ni nini? Maana ulisema unatoa kwanza onyo kabla ya funzo, umetoa onyo. Funzo sasa la maisha yako kiujumla kwenye hivyo zote ulizopitia, nini funzo kubwa kwako?
Bana, mimi funzo langu kiukweli, yani tuseme kwamba kwa jinsi nilivyojifunza, yani napenda sana tuseme kucheka na mtu wa kila aina. Sawa. Na sipendi kumnunia mtu. Umeona? Na funzo langu napenda kuepukana na makundi yale mabovu mabovu. Nishaona kundi hili halinifai, najengwa nakaa pembeni. Umeona?
Bwana, tulikuwa tunapiga story na Charles, kama umemsikia, amezungumza mengi sana, kuangukia mikononi mwa wakuu wa kazi wakamfundisha kidogo namna gani na kuwa, akarudi kwenye usafirishaji huku kukutana na kuombwa huduma zake yeye kama Charles na abiria wake maeneo ya ghafla bila yeye kutarajia. Ni vitu ambavyo vipo. By the way, ni kitu ambacho amesema kwamba ni changamoto kubwa sana kwa madereva wa bodaboda kwamba huwa wanaombwa kushiriki katika matukio tofauti tofauti ambayo inawezekana ikawa kwa namna moja au nyingine ni mtihani mkubwa sana kwao. Mimi sina mengi sana, naendelea kupiga story na wananchi wenzangu kwa sababu mimi ni mwananchi pia. Popote ulipo wewe, kama una story yako au unamfahamu yoyote mwenye story au sio, unachotakiwa kufanya wewe ni kucheck na mimi kupitia Instagram yangu kama Dupa Mdupange. Utani-DM pale, utaniambia bwana, niko sehemu fulani, mimi na mastori fulani. Nitaibuka, tutapiga story. Lengo kubwa ni kujuzana na kuambiana na kupata mafunzo pia, huku tukiburudika dunia nzima, kwa sababu ni lazima tuelimishane ili maisha yaendelee. Lakini pia unaweza kumcheki Amani A Dawai kwa kupitia Amani A Dawai Instagram pale, utamDM, utamwambia chochote, lakini namba zangu za simu nitaweka pia kwenye screen yako. Kama una story, unamjua mtu mwenye kisa, mwenye kitu chochote kile ambacho tunaweza tukapiga story, basi utampa namba yangu. Mimi naitwa Duplin Master, behind the camera anaitwa Amani A Dawai. Tulikuwa hapa hapa kwenye Mbanga bwana, session nyingine tena, check that.
Hii ni Mbanga.